Mdogo wangu, Mwenyezi Mungu amekujalia umepata nafasi ya ubunge.
Ndio.
Lakini nafasi hiyo ya ubunge, mdogo wangu, kuna vitu vingi sana vya kuviangalia. Kwanza unaona haya matofali haya?
Na.
Fanya mpango mdogo wangu, kwanza niweze kusimamisha banda langu nilimalizie. Hilo la kwanza. Lakini la pili, ninachotaka nikwambie, Mwenyezi Mungu amekujalia umepata nafasi ya ubunge, unaingia pale mjengoni. Lakini jaribu sana kusikiza kero za wananchi. Hilo ndo kubwa. Wapambanie Watanzania. Hilo ndio kubwa. Kwa mfano, wewe utakuwa karibu sana na viongozi wa aina mbalimbali, tena sana na imani utakuwa uko nao Bennett, na unaweza kuwashauri. Sasa kitu cha kwanza nachoomba kuwashauri kwa wale wahusika, mawadhiri wenye dhamana sehemu husika, ninapozungumzia mawadhiri wenye dhamana kwenye vitengo vyao, basi wafikishie ujumbe wetu, waambie sio kukaa tu kwenye magari na kuongea kujinadi. Mtanzania anayeumia ni huyu yuko chini, mdogo wangu. Kuna sheria nazo zibadilisheni, zinaumiza waraia, zinaumiza Watanzania wenzetu, Watanzania wenzenu. Kwa mfano, mifano midogo tu, waambie waziri wenye dhamana zao watoke waingie kule kwenye magereza wakasikize kero za wafungwa, watoke wakasikilize kero za mahabusu waliokuwa kwenye magereza, kwenye vituo vya mapolisi. Ukifanya hivyo, mdogo wangu, utapendwa na kila Mtanzania na ukipambana nayo maswala, kwa sababu kumbuka, mimi kauli yangu nitaongea tu hapa, haiwezi kufika huko, lakini wewe ukiwa pale kwenye mjengo utaongea na utasikilizwa. Sheria ngumu, mdogo wangu, watu wanakufa mahospitali, huwezi kutibiwa mpaka upate PF3. Mimi nishapelekwa hospitali naumwa hoi, nimeangukiwa na kifusi, nimeangukiwa na bati, naambiwa kwanza kapate PF3 nipate tiba. Hivi hamuoni kwamba hizi sheria zingine ni ngumu kwetu? Kwa nini kwanza nisitibiwe? Basi wakishindwa yote, waambie mahospitali waweke pingu. Mgonjwa anapokwenda mwenye ajali afungwe pingu, wamtibie. Wakimaliza ndugu na jamaa wakafate PF3, mdogo wangu. Alafu huyu mgonjwa akishatibiwa akionekana na makosa, basi wamchukua wakamhukumu. Lakini kuliko unakosa huduma eti kwa sababu ya PF3 kweli? Waambie mawaziri wenye dhamana kwenye vitengo vya afya, kila idara nimeigusa, sijachagua idara zote, waefike kwa wagonjwa, waingie wakaone vituo vya afya vinavyofanya kazi. Lakini kama wataishia kuongea juu, eti wamekaa kwenye magari tu, naelekeza maelekezo 1 2 3, wa chini wao hawafati. Hao ndio inakuwa changamoto, na ndio maana sisi tunalia na wale wa juu. Lakini kama wangekuwa wao wanatoka wanakuja wenyewe chini wajionee, wangeona mengi sana. Ujumbe wangu ufikishe, ujumbe wangu ufikishe, utakuwa pale kwenye kitengo, sawa? Yote usisahau, fanya mpango nikapige fence nyumba yangu, sawa?
Sawa.